Jana tuliongea na DHO, yeye ndo taarifa alizishusha chini na yeye ndo aliyetupa ruhusa kwamba leo tuje hapa, lakini na cha kusikitisha kwamba tutafika hapa kwamba uongozi wa hospitali umefungwa na hakuna chochote.
Vijana ambao wameamua kujikusanya na kufanya usafi katika maeneo tofauti katika jimbo la Shauri Moyo, wilaya ya Mjini, mkoa Mjini Magharibi, wamesikitishwa na kitendo kilichofanywa na hospitali ya Shauri Moyo kwa kutoa kuta katika maeneo yao kwa ajili ya kufanyiwa usafi. Wakizungumza na Zinjibartv, mwenyekiti wa vijana na mshauri wa vijana hao ambao wameunda kikundi cha usafi katika jimbo la Shauri Moyo walikuwa na haya kuhusiana na kutomkuta mtu katika hospitali hiyo hali ya kuwa taarifa ilikuweko.
Hatuwezi kujua kwa sababu hatuwezi kujua kama taarifa chini zimefika au hazijafika, lakini sisi tulitoa taarifa mwanzo, ndio na sisi tukaruhusiwa, ndipo tukaja. Ndio maana tulianza hospitali ya Kwamtipura, tulikuwa tunamaliza na hospitali hii ya jimbo la Shauri Moyo. Lililolijia hatujafanikiwa, na hatujafanikiwa kwa sababu ya kwamba wahusika wa hapa naweza tukasema kwamba hatujui kama taarifa zimeshuka chini au hazikushuka. Kwa wito wangu mkubwa kwamba ni uwajibikaji, kwamba inapotolewa oda sehemu kwamba kitu fulani kifanyike, inabidi kifanyike kutokana na yale mazingira yalivyo. Kama sababu kama sasa hivi tumetoka na hamasa kubwa kama vijana wa jimbo kuja hapa, lakini cha kusikitisha kwamba hapa hospitali imefungwa.
Tuliwasiliana na afisa wa afya wilaya na akatupa mashirikiano vizuri. Ametuunganisha na wahudumu wa kituo cha afya hichi ambao ni yuko afisa afya wa hapa, yupo daktari wa hapa, tumepata mawasiliano nao. Lakini njia ambayo tumetumia kufanyia usafi hapa, wale wahudumu wa kituo cha afya bahati nzuri ni wakaazi wa nje ya hii shehia yetu, na wao wanawajibika kufanya usafi katika shehia zao.
Baada ya kukaa nje ya hospitali hiyo kwa muda mrefu bila ya kutokuwekwa wahusika yoyote wa hospitali hiyo, ndipo akatokea sheha wa shehia ya Shauri Moyo Kombo Denge Kitiba na kufungua milango na vijana hao wakaingia kufanya walivyokusudia, lakini amewatetea wafanyakazi wa hospitali hiyo pamoja na kutoa wito.
Tu umpe jukumu lile lake afanye kwa mujibu wa jukumu lake. Ushafahamu? Maodali wamewekwa kwa usafi, daktari kuhudumia. Sasa anaogopa kuja kubadilisha mambo, daktari kumlazimisha kufanya usafi na wafanya usafi wapo, yakaja yakafika kama yale yaliyotokea Mnazi Mmoja. Wito wangu kwamba ili twende sambamba na serikali hii na spidi yake, kila mmoja awajibike katika shughuli yake. Lakini na sisi wasimamizi inabidi tusimamie. Tukimuona mtu kidogo haendi, tukimsukuma hawezi, basi tumweke upande, tumweke mwingine atakayefanya shughuli. Lakini kila mmoja awajibike, twende na spidi anayotaka Mheshimiwa Rais.
Kabla ya kufanya usafi katika hospitali hiyo, vijana hao walianzia katika hospitali ya Mkele iliyopo Mikunguni na kufanya usafi, ambapo diwani wa kuteuliwa katika jimbo la Shauri Moyo Amina Juma Mustafa amewataka vijana hao kutovunjika moyo kutokana na changamoto zinazowapata pamoja na kuwapongeza kwa hatua wanayochukua ya kuanzisha kwa kikundi cha usafi.
Kubwa niwapongeze tu kwa kuamua kuanzisha umoja huu, nia na madhumuni mbele kufanya mambo ya kijamii pamoja na ya kitaifa. Niwashukuruni kwa hilo na kwa kasi aliyokuwa nayo rais wetu wa awamu wa 8 ya anavyohimiza usafi kwanza, na kuombeni tujitahidini kufanya usafi. Usafi si jukumu la mtu mmoja, ni jukumu letu sote, awe diwani, mwakilishi, mbunge, hata watu wa kawaida, kila mtu anahitajika nyumba yake iwe safi. Na tumeamua tutafanya ziara ya nyumba kwa nyumba kuhakikisha kila nyumba tuikute iko safi na hatusikute magugu ya aina yoyote. Kuna majaa yasiyo rasmi pia tumeandaa kuyaondoa moja baada ya jingine.
Saidi Hamza Nyange ni sheha wa shehia Sateni pamoja na Ali Silima Shauri, sheha wa shehia ya Mkele, wamewashukuru na kuwapongeza vijana hao kwa uamuzi waliochukua wa kufanya usafi na wamewataka vijana wengine kuiga mfano wao.
Kweli huu ni mchango wao mzuri, nasi tulianzia hivi hivi kutoka vijana mpaka tukafika tukawa wazee kama hivi ndivyo mieleo. Kwa hivyo ni faraja kuwaona vijana wetu wanashiriki katika hali tusiyotarajia kuipata, kwa sababu unajua tulikuwa mbali kidogo, watoto wetu walikuwa wanaanza kuwa kama kutawanyika tawanyika, lakini mkusanyiko huu wa sasa katika awamu hii ya 8 tunaona vijana wamechangamka sana sana. Kwa hivi kwa sisi vizee tunafurahi sana, kwa sababu na sisi Huko nyuma tulichangamka sana kama hivyo walivyochangamka wao, kwa sababu ndo nchi ilikuwa mpya na tumeipata kwa mapinduzi na wazee wetu ndio waliotupindulia. Kwa hivyo tulikuwa na sehemu changamko kama wana hawa walivyochimka hivi sasa katika awamu hii ya 8.
Hivi ndio inavyotakiwa haswa, kwa sababu umoja ni kitu ambacho kinachojenga kila kitu. Pindi mkishirikiana, mkiwa kitu kimoja, basi mtachokiamua kitafanyika. Na mimi naamini kutokana na uamuzi wenu ambao mliouamua kutengeneza kikundi hichi kwa ajili ya jimbo zima la Shauri Moyo, ni kitu ambacho cha maana na kizuri sana. Kwa hivyo mimi ninawatakieni kheri na baraka, na muendelee na msimamo huu, muweze kushirikiana, kupeana mawazo, msaada wowote ambao utahitajika, basi sisi tuko tayari kuwasaidia.
Kwa upande wao vijana ambao wameamua kufanya usafi katika hospitali ya Mkele na hospitali ya Shauri Moyo wanaelezea kwa nini wakaamua kufanya usafi katika vituo vya afya pamoja na malengo ya kikundi chao.
Tumeamua kwa makusudi kukaa pamoja ili kushirikiana ama kuendana na serikali ambayo ipo madarakani katika awamu hii. Kiukweli hii ni serikali ambayo inatuhamasisha vijana katika nchi yetu ya Zanzibar ama Tanzania kwa ujumla, kwamba kama vijana lazima muwe na umoja, lakini kama vijana muhamasike kuendana na serikali ambayo iko madarakani.
Mimi nawashauri na wao wasafishe maeneo yao. Usafi ndo kila kitu.
Sisi ni vijana wa jimbo la Shauri Moyo, tumejitolea kufanya usafi katika hospitali za shehia yetu.
Lengo la usafi huu ni kuweza kuhamasisha vijana kuhusu kujitolea katika kila jambo linalohusu jamii, haswa haswa usafi.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, unadhani utekelezaji na uwajibikaji katika kazi ni kitu cha kulazimishana ama ni uzalendo? Toa maoni yako chini ya video hii. Mwarabu Mmadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.